Naam, ni wakati basi wa Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie katika eneo la Kithimani Machakos, ambapo pale Kithimani Machakos kuna dada mmoja wa eneo hili aliwashangaza wanakijiji alipomkana na kumkataa mwanawe mwenye umri wa miaka 12 mbele ya mchumba wake aliyempeleka nyumbani kumtambulisha kwa wazazi wake. Yaani mwanawe wa miaka 12, ondoka wewe, nenda kule kwenu leo na nina mgeni, huna aibu ukija kunilaki. Yani unajua inashangaza, mtu miaka 12, wewe mwanaume mzima unapeleka, tunasema huyu ndio nimepanga kuolewa na surely hey, mpaka wazazi wanafikiria. Unajua sijui kizazi cha sasa kina tabia gani? Hauna aibu, unachukua mtoto mdogo miaka 12 unapeleka, unataka unasema huyu ndio nimekubali tutaishi na yeye, unaambia wazazi. Ai, ni maajabu tu. Ilifanyika wapi? Tulikuwa tunasikia ni maugaibuni kitambo, siku hizi iko mpaka hapa hapa. Ya ilifanyika Kithimani hapa Machakos. Wacha niache pale, ambapo basi ilileta kasheshe kwa boma hilo. Hata kama ni mzazi utakubali hayo? Naam, nikimaliza na hayo nikavuka mpaka kule Nambale kule Busia. Nambale Busia, yasemekana kwamba kuna jamaa waliohudhuria sherehe moja katika eneo hili waliwashangaza wengi walipoamua kususia mlo. Yaani jamaa wanakataa chakula. Yaani ukiona watu wa kule Ingo kule Busia wanakataa chakula, hiyo ni serious. Walikuwa kwenye sherehe. Lakini kilichonishangaza ni kwamba wakasusia chakula, na kisa na maana eti walipopata fununu kwamba si corona, si corona hapana. Walipata fununu kwamba eti kinywaji ambacho wanakipenda sana hakitakuwa included. Kwa hivyo juu walisikia hicho kinywaji hakipo, wakasema chakula hatuli. Unajua watu wakula akisema chakula hatuli, wamesusia chakula. Hiyo ni serious case my friend. Hiyo inaweza pelekwa Hague, yani Hague. Anyway, ngoja niachane na hayo. Nikavuka mpaka nimalizie eneo la kule Gatanda. Gatanda iko eneo la Rubiro, ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alikemewa na mamake kwa kumpuuza mkewe alipopata kazi. Habari zinasema kwamba jamaa huyo alipopata kazi jijini alimsahau mkewe mashambani, na jambo lililokera zaidi mama yake ni kwamba alimshuku kuwa huenda barubaru huyo alikuwa na mpango wa kando. Wewe wakati hukuwa na chochote, ulikuwa mwaminifu, ukawa unampigia mke wako simu, mnaongea, unatembea tembea nyumbani, ukipata hela, wakati mwingine unakosa kutembea, unasema ni fare imekosekana. Kwa hiyo basi ikajulikana kwamba okay, niko pesa, fare imekosa. Lakini ulipopata kazi ndio huyo umemtelekeza, umemwacha mke wako hivyo, umemtenga tu, umemwacha, hutembei nyumbani, pesa humtumii, umepata kazi. Ulianza tu kidogo, ukimtumia kidogo, ukafika mahali ukafifia, ukaenda mpaka mama anasema hii ni kama umepata mpango. Kwa hivyo mamake mzazi anasema kwamba cha kufanya, alimpigia kelele akamwambia toka hapa na bibi yako, enda na mke wako kule unakoenda, sky na yeye hapa tena. Hao ndio mama bana, hao ndio mama bana. Ndoa lazima idumu, hata kama ni kwa nyaunyo. Anyway, ni katika zile Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Make sure chini ya video hii umesubscribe, so andika click subscribe, alafu kiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, nitakuwa vyema zaidi. Alafu copy the link and share, na uweke comment yako hapa chini. God bless you. Pitapita za kwangu. Naam, nashukuru sana mpendwa msikilizaji kwa yote ambayo tumeweza kusemezana pale. Naona dakika moja kutimu saa 3:30 majira Afrika Mashariki, muda ndio hao. Nami nashukuru kwa wote ambao wametuma jumbe zao kwenye Facebook, kwenye SMS na kwenye Twitter na kadhalika. Mungu atende wema. Na vile vile naona Victor, hiyo ni tabia mbaya kabisa, utaanzia wapi kumwambia mzazi? David Carrier asema pale. Vile vile pia Victor, ati miaka ngapi? Nitambulishe kama mwenye kukuoa. Yesu shuka, miaka 12. Francisca 12 years. Hapa wapi? Hapa tu. Hapa Nova. Alafu Pitapita ni malimwengu hayo. Busia walikuwa wameshiba. Huyo ni Helen anasema wale watu wa Busia walikuwa wameshiba. Hawezi acha ukali hivyo. Anyway, nashukuru sana mpendwa msikilizaji. Na katika yale ambayo tulisemezana pale mbele kwenye mazungumzo bayana, nimalizie kwa kusema kwamba ni muhimu unaposhauriwa, unapopewa ushauri na mzazi, wewe ambaye ni kijana, Tilia maanani, maana wakati mwingi huwa tunaona kana kwamba hayafai, kumbe yanafaa. Na haswa si lazima awe mzazi tu, anaweza kawa ni mchungaji wako, anaweza kawa ni boss wako kazini, anaweza kawa ni mtu ambaye amekuzidi umri, mtu ambaye amekutangulia, your parent katika ndoa, yani yule alikusimamia ndoa yako na kadhalika. Anapokushauri, wakati mwingine unaweza ukaona ni kitu ambacho haki make sense, lakini cha kufanya, tilia maanani, fanya uchunguzi wako vizuri, maana wakati mwingine kuna mambo mengi tumeyapuuza na mwisho yakawa yalikuwa ya muhimu na tumetupa mbao. Kwa hivyo usifike pale pa kusema I wish I knew, bali zingatia na Mungu akusaidie na mambo yatakuwa shwari. VMM, tuadiane hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na upenda zaidi. Sitasahau kamwe yale Yesu amenitendea. Bye bye. God bless you. Bila shaka nashukuru sana, Mungu akutende wema kwa wote ambao basi wameweza kutune in. Bila shaka Mungu akutende wema, na katika yote tuzingatie masharti, tutilie maanani, na kando na hayo pia katika pita pita za kwangu, tafadhali make sure umeweza kunijibu pale, andika chini ya video hii nijuze lipi ambalo limekubamba zaidi katika hizo pita pita za kwangu na kadhalika, semezana nami. Kwa hiyo basi chini hapa weka comment yako, na nikujuze hivi kwamba make sure umesubscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, kwa hivyo una click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, naandika bla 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 @gmail.com, itakuwa vyema zaidi. Unapoandika Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, alama ya kengele tu kale kile kile kile, alama ya kengele weka pale. Unapofuata hizo hatua tatu zote kwa pamoja, inasaidia vipi? Kwamba tunapoenda live ama tunapo upload chochote, unatumiwa mail kwa hiyo Gmail account umepeana. Kwa hivyo unatumia mail pale kuambiwa kwamba kwa channel ya Victor Mandala hii na hii imewekwa pale. Kwa hivyo unapotumia mail pale inakusaidia kwamba badala ya kwenda kwa, maana saa hizi ukienda kwa YouTube channel hii nina video nyingi sana. Kwa hivyo kutafuta video ambayo unatafuta ambayo labda ndio the latest ama na kadhalika, itakuwa saa zingine ni kibarua, ama saa zingine umemiss 1 2 3 4. Kwa hivyo itakuwa ni kibarua, lakini wakati ume click subscribe alafu ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell, unatumiwa kwenye mail yako, unaambiwa kwenye channel ya Victor Mandala kuna topic hii imekuwa uploaded wakati fulani. Kwa hivyo inakujuza tu kitu ambacho kimekuwa uploaded. Kwa hivyo ukihisi kwamba ni topic ambayo ungependa kutizama, una feel free, maana pia unatumia mpaka na link. Una click tu hiyo link inakupeleka kwenye video pahali ambapo ipo. Na kama basi rahisi hutaki kusikiza, you feel you are at liberty, unatuliza pale. Na vile vile pia kama unahisi imekubariki, unataka kushare, you can just forward that mail kwa njia rahisi tu. Na forward your mail kwa rafiki yako ama kwa mpendwa ambaye unangependa asikize atizame pia, alafu inakuwa vyema, ama una copy the link una share. Kwa hivyo basi it makes work easier. Kwa hivyo subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Na baada ya pale weka comment yako hapa chini, nijuze lipi limekubamba zaidi, semezana nami pale, itakuwa vyema zaidi. Na baada ya kusemezana nami hapo, make sure pia umecopy the link hapa juu na ushare. Copy the link and share. Alafu kuna thumbs up, dole hivi. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo click thumbs up, dole iko juu hivi kwa nini ama hivi, basi inamaanisha kwamba umelike. Kwa hivyo basi inakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umelike, click notification bell, subscribe, weka comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. God bless you. Mimi hapa ni VMM kwenye sehemu ya pita pita za kwangu. Mungu akutende wema. Shalom, shalom, shalom. Love you all. Bye bye.